Zaburi ya 91. Nitaomba mistari 10 tu ya mwanzo. Haleluya. Ukipata muda nyumbani mwako, maliza mistari yote 16 ya Zaburi hii, na ukiweza kuikalili itakuwa njema sana. Itaje, izungumze, iombe, iimbe, iseme. Haleluya. Ikili vyovyote unavyojisikia kufanya, lakini Mungu ataachilia ulinzi kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Ili ni neno la ulinzi ambalo Mungu analiachilia juu ya maisha yako. Are you ready? Are you ready to pray this prayer? Uko tayari kuomba maombi haya? Haleluya. Nataka tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika kivuli chake Mwenyezi. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo na saa hii ninakuja mbele zako nikiwa nimeketi katika madhabahu yako. Asante kwa ajili ya uvuli wako ambao unauachilia juu ya maisha yangu. Asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya afya.
Asante kwa ajili ya afya.
Asante kwa kuwa umenifunika katika jina la Yesu.
Asante kwa kuwa umenifunika katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nimeketi pamoja nawe katika ulimwengu wa roho, na saa hii ninautamkia ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama ya kwamba nimeketi pamoja na Kristo Yesu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nimeketi pamoja nawe katika ulimwengu wa roho, na saa hii ninautamkia ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama ya kwamba nimeketi pamoja na Kristo Yesu katika jina la Yesu.
Na wewe Bwana umesema, kwa kuwa nimeketi pamoja nawe nitakaa katika uvuli wako.
Na wewe Bwana umesema, kwa kuwa nimeketi pamoja nawe nitakaa katika uvuli wako.
Ninatamka saa hii uvuli wako kufunika maisha yangu, uvuli wako kufunika nyumba yangu, uvuli wako kufunika biashara yangu.
Ninatamka saa hii uvuli wako kufunika maisha yangu, uvuli wako kufunika nyumba yangu, uvuli wako kufunika biashara yangu.
Saa hii mahali popote palipokuwa wazi katika maisha yangu panafunikwa.
Saa hii na mahali popote palipokuwa wazi katika maisha yangu panafunikwa.
Hakuna upenyo wowote wa adui kupenya katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Hakuna upenyo wowote wa adui kupenya katika maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako omba. Inua sauti yako omba.
Baba, ninatamka kuanzia saa hii, shakatara prokoraba, katika jina la Yesu Kristo, shakotara baba, katika jina la Yesu Kristo, uvuli wa Bwana unafunika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako omba. Inua sauti yako omba. Inua sauti yako omba. Omba uvuli wa Bwana. Omba uvuli wa Bwana. Omba kuketi naye katika ulimwengu wa roho. Ketisha biashara yako, ketisha ndoa yako, ketisha masomo yako, ketisha watoto wako.
Uvuli wako Bwana maisha yangu, ndoa yangu e Bwana,
Keti saa hii kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Yesu Kristo, sasa, sasa,
Asante Bwana, katika jina la Yesu. Amen.
amen, amen.
Amen. Mstari wa pili, 1, 2, 3, soma. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Sema, Bwana Yesu, saa hii na wakati huu nimesema na ninasema, wewe ndiyo kimbilio langu, wewe ndiyo ngome yangu, Mungu wangu ninayekutumaini.
Bwana Yesu, saa hii na wakati huu nimesema na ninasema, wewe ndiyo kimbilio langu, wewe ndiyo ngome yangu, Mungu wangu ninayekutumaini.
Bwana Yesu, ninakukimbilia, nakuja katika ngome yako.
Bwana Yesu, ninakukimbilia, nakuja katika ndoa yangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni tumaini langu.
Wewe ni Mungu wangu, wewe ni tumaini langu. Saa hii ninaondoa kila tumaini nililokuwa nalo.
Saa hii ninaondoa kila tumaini nililokuwa nalo.
Saa hii ninajitoa katika kila ngome niliyokuwa nimejiweka, niliyokuwa nimewekwa, kwa jina la Yesu.
Saa hii ninajitoa katika kila ndoto niliyokuwa nimewekwa kwa jina la Yesu.
Kila ngome iliyokuwa na mamlaka kwenye maisha yangu, achia saa hii, achia saa hii.
Kila ngome iliyokuwa ni mamlaka kwenye maisha yangu, achia saa hii, achia saa hii.
Ninahama leo, ninahama leo, ninahama leo, ninarudi katika ngome ya Bwana, ninarudi katika tumaini la Bwana.
Ninahama leo, ninahama leo, ninahama leo, ninarudi katika ngome ya Bwana, ninarudi katika tumaini la Bwana.
Bwana ni kimbilio langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana ni kimbilio langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii. Rudi katika ngome ya Bwana, rudi katika tumaini la Bwana, rudi katika ngome ya Bwana, rudi katika tumaini ya Bwana. Rudisha biashara yako, rudisha watoto wako, rudisha mume wako, rudisha mke wako, rudisha afya yako, rudisha maisha yako, rudisha saa hii, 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 rudisha saa hii. Kila kilichotoka katika ngome ya Bwana, kila kilichotoka katika ulinzi wa Bwana kinarudi saa hii, kinarudi saa hii. Mungu ni kimbilio langu, ngome yangu, Mungu ninayemtumaini. Kwa jina la Yesu ninaondoa kila matumaini yaliyokuwepo kwa wanadamu, ninaondoa kila matumaini niliyokuwa nimeweka kwa wanadamu, kila ngome ambayo ilikuwa inanizunguka, ngome ya kipepo, ngome za kipepo, saa hii ninatoka na ninarudi katika ngome ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba saa hii, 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 kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Mstari wa 3. 1 2 3, soma. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika kila tauni inayoharibu. Sema Bwana Yesu, saa hii, kila mtego uliokuwa umetegwa kwenye maisha yangu, kila mtego, haijalishi ni nani aliutega, saa hii, nafsi yangu inaokoka kutoka katika kila mtego wa mwindaji.
Bwana Yesu, saa hii, kila mtego uliokuwa umetegwa kwenye maisha yangu, kila mtego, haijalishi ni nani aliutega, saa hii, nafsi yangu inaokoka kutoka katika kila mtego wa mwindaji.
Tauni iharibuyo haitanikaribia katika jina la Yesu.
Tauni adui haitanikaribia katika jina la Yesu.
Tauni za magonjwa, tauni za uharibifu, kila mtego uliokuwa umewekwa kwenye maisha yangu unatoka katika jina la Yesu.
Tauni za magonjwa, tauni za uharibifu, uliokuwa umewekwa kwenye maisha yangu unatoka katika jina la Yesu.
Omba saa hii, omba saa hii, toa mitego, mitego ya madeni, toa mitego, mitego ya dhambi, toa mitego, mitego ya magonjwa, toa mitego, mitego ya uharibifu, toa mitego, toa silaha, toa mitego, toa silaha, pangua mabomu, tegua mabomu, tegua mabomu, tegua mabomu, tegua mabomu, tegua mabomu, tegua mabomu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila mitego ninaharibu. Kila mitego ninaharibu. Teketeza kila silaha haitafanikiwa katika jina la Yesu. Naitegua, naitegua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naharibu, naharibu karibosha karabokora basa.
Haribu, haribu kila mpango muovu, kila mpango muovu, kila mpango muovu, haribu saa hii, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatuma moto, ninatuma moto, moto, moto msako, ninaharibu pesa, pesa katika nafasi
Mipango ya uovu, mipango ya uchawi, mipango ya uganga, mipango yoyote ya sirini na ya waziwazi, naitegua leo, naipangua leo. Pangua, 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 pangua. Nafsi yangu inaokoka kutoka katika mtego wa mwindaji. Kila tauni inayoharibu inaniachia. Achia saa hii, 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 achia saa hii.
inaniachia sasa, inaniachia sasa, inaniachia sahihi, achia sahihi, achia sahihi.
Tauni za magonjwa, tauni za magomvi, tauni za uharibifu, achia saa hii, achia saa hii, achia saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naharibu na teketeza.
Amen. Mstari wa 4, 1 2 3, soma pamoja nami. Kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake ninapata kimbilio lake. Uaminifu wake ni ngao na kigao changu. Sema Bwana Yesu, saa hii, saa hii, ninaita mbawa zako, ninaita manyoya yako, ninaita msaada wako.
Bwana Yesu, saa hii, saa hii, ninaita mbawa zako, ninaita manyoya yako, ninaita msaada wako.
Saa hii Bwana, ninakimbilia kwako.
Saa hii Bwana, ninakimbilia kwako.
Familia yangu inakimbilia kwako.
Familia yangu inakimbilia kwako.
Biashara yangu inakimbilia kwako.
Biashara yangu inakimbilia kwako.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Unanifunika, unanifunika kwa mbawa zako, kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu.
Unanifunika, unanifunika kwa mbawa zako, kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mstari wa 5, sema huta, 1 2 3, soma. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila hofu inayoletwa kwenye maisha yangu, hofu kwenye biashara, hofu kwenye mwili, hofu kwenye kazi, hofu, hofu inaniachia, inaniachia.
Kila hofu inayoletwa kwenye maisha yangu, hofu kwenye biashara, kwenye mwili, hofu kwenye kazi, hofu, hofu inaniachia, Inaniachia.
Hakuna hofu itakayonifunika.
Hakuna hofu itakayonifunika.
Hofu yoyote ya kipepo, ya kutengenezwa, inaniachia.
Hofu yoyote ya kipepo, ya kutengenezwa, Inaniachia.
Hofu yoyote iliyopangwa Juu ya maisha yangu naigeuza leo, naigeuza leo, naigeuza leo.
Hofu yoyote iliyopangwa Juu ya maisha yangu naigeuza leo, naigeuza leo, naigeuza leo.
Sitaogopa hofu ya usiku wala hofu ya mchana.
Sitaogopa hofu ya usiku wala hofu ya mchana.
Sitaogopa mshale wa usiku wala mshale wa mchana.
Sitaogopa mshale wa usiku wala mshale wa mchana.
Saa hii niko salama, niko salama.
Saa hii niko salama, niko salama.
Familia yangu iko salama, watoto wangu wako salama, kanisa langu liko salama, biashara yangu iko salama, iko salama, Kwa jina la Yesu.
Familia yangu iko salama. Watoto wangu wako salama. Kanisa langu liko salama. Biashara yangu iko salama, iko salama. Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Mstari wa 6 sema, wala tauni ipitayo gizani wala uwele uharibio hautanikaribia kwa jina la Yesu.
Wala tauni ipitayo gizani wala uwele uharibuo hautanikaribia kwa jina la Yesu.
Mstari wa 7, mstari wa 7 anasema ijapokuwa, sema pamoja nami, 1 2 3, twende. Ijapokuwa watu 1000 wataanguka ubavuni mwangu, naam makumi elfu mkono wangu wa kuume, hata hivyo hautanikaribia. Sema Bwana Yesu, hakuna uharibifu wowote utakaonikaribia sasa na wakati ujao.
Bwana Yesu, hakuna uharibifu wowote utakaonikaribia sasa na wakati ujao.
Sema saa hii, sasa na wakati ujao, makumi elfu wataanguka mkono wangu wa kuume, na makumi elfu wataanguka mkono wangu wa kushoto, lakini hawatanikaribia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niko salama kwa damu ya Yesu.
Saa hii, sasa na wakati ujao. Makumi elfu yataanguka mkono wangu wa kuume, na makumi elfu wataanguka mkono wangu wa kushoto, lakini hawatanikaribia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niko salama kwa damu ya Yesu.
Maisha yangu yako salama, biashara yangu iko salama, kazi yangu iko salama, familia yangu iko salama, watoto wangu wako salama, washirika wenzangu wako salama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yako salama. Biashara yangu iko salama. Kazi yangu iko salama. Familia yangu iko salama. Watoto wangu wako salama. Washirika wenzangu wako salama. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mtaa wangu uko salama, uko salama, uko salama, uko salama, uko salama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mtaa wangu uko salama, uko salama, uko salama, uko salama, uko salama. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna uharibifu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Hakuna uharibifu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Neno la Bwana linasema hataacha nione uharibifu.
Neno la Bwana linasema hataacha nione uharibifu.
Ninakataa kila uharibifu katika maisha yangu, katika maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila uharibifu katika maisha yangu, katika maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatangaza amani, ninatangaza ushindi, ninatangaza kulindwa kwa jina la Yesu.
Ninatangaza amani, ninatangaza ushindi, ninatangaza kulindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Takuwa na maombi ya kufunga kuanzia siku ya Jumatano ya tarehe 29. Maombi yetu ya kufunga ya siku 40 tutakuwa nayo kwa mwaka huu yanayoanza. Kwa kawaida kila mwaka kanisa la MTBC huwa tuna siku 40 za kufunga ambazo zinaanza mwezi wa 10 na kuisha Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12. Tumekuwa tunafanya mfululizo sasa, nafikiri ni mwaka kama wa 7 au wa 8 tumekuwa tukifanya maombi haya, na kwa mwaka huu tutaanza Jumatano ya tarehe 29 mpaka Jumapili ya tarehe 7 ya mwezi wa 12. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku ya Jumatano tutaanza kufunga. Hatutakutana siku ya Jumatano wala Alhamisi, lakini tutakutana siku ya Ijumaa. Ijumaa. Kwa hiyo tutakutana hapa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Jumatano hatutakutana wala Alhamisi hatutakutana, lakini tutakutana siku ya Ijumaa mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na maombi hayo. Lakini Jumatano ukiwa nyumbani kwako utaendelea kufunga, ukiwa eneo lako la kazi utaendelea kufunga. Kwa hiyo tutafunga kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 12. Na kwa wiki hii tutasimama na maombi ya shukrani. Kwa hiyo kuna mipango, kuna mambo Mungu alikusemesha kwa mwaka huu, ndio tutasimama nayo kuyaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye neno la Mungu sasa. Haleluya. Twende kwenye neno la Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno liloko mbele yetu. Sasa ukazungumze nasi tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuko katika mfululizo wa mafanikio au ustawi. Mfululizo wa mafanikio au ustawi. Na wiki iliyopita nilizungumza mambo mengi, lakini niliishia katika mambo makubwa mawili. La kwanza ambalo niliishia kwalo, nilimalizia kwa kuzungumzia mlinganyo wa mafanikio.
Na nikasema kuna aina tatu za mafanikio, aina tatu za mafanikio. Nilisema kwanza kuna mafanikio ya kiroho au tunayaita spiritual prosperity, mafanikio ya kiroho ambayo tunaona tunayapata katika kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili anaposema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwe. Kwa hiyo aina ya kwanza ya mafanikio tuliona mafanikio ya kiroho. Na nimeongeza leo nikawaambia watu katika ibada ya kwanza, mafanikio ya kiroho ndio mama wa mafanikio mengine yoyote. Mafanikio ya kiroho ndio msingi wa mafanikio mengine yoyote. Huwezi ukafanikiwa katika eneo jingine lolote kama hujafanikiwa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ni lazima mtu yeyote anayefanikiwa awe ni mtu wa kiroho, au kwa Mungu au kwa shetani. Hauwezi ukawa katikati. Ni au uwe kwa Mungu au uwe kwa shetani. Na nilizungumza sana kwenye ibada ya Kiingereza leo, unaweza ukafuatilia namna ambavyo watu wanaweza wakafanikiwa kishetani, lakini ni watu ambavyo wanafanikiwa katika Mungu. Na nitazungumza katika ibada hii ya pili. Na mafanikio ya pili ni mafanikio ya kiafya, au tunaita physical prosperity, au wakati mwingine tunaita divine health, divine healing, kulingana na vile tu Roho atakavyokusaidia. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, Kutoka 15 mstari wa 26 anasema hivi, anasema kwamba utaisikiza sauti ya Mungu wako kwa bidii, Mungu wako, na kuyafanya yale aliyoyaelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Alafu anasema mimi sitatia juu yako maradhi yote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo tukasema kuna mafanikio ya kiafya, mafanikio ya kiafya. Mafanikio ya tatu tuliyoangalia ni mafanikio ya vitu, mafanikio ya vitu, mafanikio ya vitu. Bwana asifiwe sana. Mithali sura ya 3 na mstari wa 10. Mithali 3:10. Mithali sura ya 3 na mstari wa 10 anasema ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai. And God shall fill your barns. Mungu atajaza gara zako. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa kwa vitu. Walikuwa wanazungumza gara kwa sababu kwa wakati huo utajiri uliokuwepo ulikuwa utajiri wa nafaka. Walikuwa wanazungumza mifugo, maana utajiri uliokuwepo sana wakati huo ulikuwa ni utajiri wa mifugo, lakini walikuwa wanazungumza utajiri wa dhahabu, utajiri wa fedha. Ni utajiri zilizokuwepo wakati ule. Ni tofauti na sasa ambapo pia tuna tajiri nyingine zimeongezeka, utajiri wa viwanja, utajiri wa magari. Na wao wakati ule walikuwa na utajiri huo, lakini walikuwa nao watu wachache, utajiri wa magari, utajiri wa viwanja na vitu vya jinsi. Lakini sasa hivi ni miongoni mwa mafanikio ya vitu ambayo yanakuwepo. Na nikasema sasa mwanadamu anahitaji kuwa na ulinganyo, a balance kati ya haya mafanikio aina tatu. Yaani unatakiwa uwe umefanikiwa kiroho, uwe umefanikiwa kiafya, na uwe umefanikiwa katika vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na tukaona mifano ya watu kadhaa ambao walikuwa wamefanikiwa. Moja tulimwangalia Ibrahim, jinsi ambavyo alikuwa amefanikiwa. Si mnakumbuka? Tukamwangalia nani mwingine? Ayubu, si ndio eh? Tukamwangalia nani mwingine? Suleimani. Tukamwangalia nani mwingine? Uzia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nataka niseme mwingine wa mwisho alafu nihamie katika kitu kingine cha leo. Mtu mwingine aliyekuwa amefanikiwa ni Samsoni. Wangapi mnamjua Samsoni? Samsoni. Samsoni ni miongoni mwa watu ambao wanatupa picha na tunaweza tukayaona mafanikio haya ambayo tunayazungumza katika maisha yake. Kwa mfano, kilichokuwa kinampa nguvu Samsoni ni nini? Kiroho, si ndio? Nguvu zake ziliwekwa kwenye nini? Nywele. Kwa hiyo Samsoni walijaribu kuondoa nguvu zake. Nguvu ni nini? Physical, afya. Alikuwa na afya, mafanikio ya kimwili. Alikuwa anaweza akapiga, akafanya chochote. Wakawa wanajaribu kufanya, walimfunga, walifanya kila kitu, lakini hawakuweza kuondoa nguvu za Samsoni mpaka walipotafuta chanzo chake cha kiroho. Ndio wakasema wafanyaje? Walipogundua wakamkata zile nini? Zile nywele. Nywele ndio zilikuwa zinawakilisha a symbol of spiritual prosperity kwa Samsoni. Bwana asifiwe sana. Na kitu gani kiliua maisha ya Samsoni? Takizungumza leo, dhambi.
Wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka nizungumzie mafanikio ya kweli, mafanikio ya kweli, true prosperity, mafanikio ya kweli, mafanikio ya kweli. Sasa kama kuna mafanikio ya kweli, ina maana kuna mafanikio yasiyo ya kweli au mafanikio ya uovu. Katika ulimwengu huu kuna mafanikio ya aina mbili. Kuna mafanikio ya kweli na mafanikio yasiyokuwa ya kweli. Twende mbele, niyaweke vizuri. Kuna mafanikio ya kimungu ndio ya kweli, na kuna mafanikio ya kishetani ambayo ni mafanikio ya uongo. Tuko sawa? Kama unaandika, andika hivi: mafanikio ya kweli au ya kimungu ni mafanikio yanayokuja taratibu, kwa muda mrefu, ni ya milele. Narudia, mafanikio ya kweli huja taratibu, kwa muda mrefu, ni ya milele. Nafundisha, kwa hiyo sina haraka. Mafanikio ya kipepo au ya kishetani huja kwa haraka, ni ya muda, hupotea kwa ghafla. Narudia, mafanikio ya kishetani huja kwa haraka, ni ya muda, hupotea kwa ghafla. Lakini mafanikio haya yote, whether ni ya Mungu au ni ya kishetani, yote yanategemeana na hali ya kiroho ya mtu, na nitaizungumza vizuri sana hapo mbeleni. Angalia pamoja nami Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Nizungumze kwa habari ya mafanikio ya kweli ambayo sasa ni mafanikio ya Mungu. Yeremia 29:11 iko hivi: kila mwanadamu ambaye amekuja duniani na ana mahusiano sahihi na Mungu, huyo mwanadamu Mungu ana mawazo mema kwa ajili yake. Kwa ujumla wake naweza nikasema kila mwanadamu aliyeko duniani Mungu ana mawazo mema kwa ajili yake. Anasema hivi katika Yeremia 29:11, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ukisoma katika tafsiri za Kiingereza anasema to give you an expected future. Ina maana kila mmoja wetu unayenisikiliza leo una hatima iliyo njema iliyoko mbele yako. Hakuna mtu amekuja hapa duniani ambaye hajaja kwa jambo mahususi la kimungu. Shida ni kwamba huwa hatutaki kuliishi jambo mahususi la kimungu tulilopewa, badala yake tunaiga mambo ya watu wengine katika ulimwengu huu. Kila mtu ana safari yake ya maisha ambayo Mungu alimwandalia aiishi. Wengi huwa hawataki kuishi safari zao, wanachagua kuishi safari nyingine ambazo shetani anawapatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali nafikia sura ya 14 kama sikosei, mstari wa 12 anasema ziko njia zionekanazo ni njema, iko njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia nyingi za uharibifu. Na hizo ndizo ambazo watu wanachagua. Watu wanachagua njia inayoonekana njema machoni pao, lakini isiyokuwa njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja wetu Mungu amemkusudia maisha fulani, expected future, hatima fulani aliyoikusudia. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 12, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:12 anasema maneno haya: utajiri na heshima vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ndiye anayetoa utajiri, Mungu ndiye anatoa heshima. Sasa sikiliza, sikiliza. Shetani pia anatoa utajiri, shetani pia anatoa heshima, lakini utajiri na heshima shetani anavyovitoa sio vya kwake, ni alivyomuibia mwanadamu. Wengi mnakumbuka wakati Yesu anaanza kazi yake katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, alienda kufunga jangwani siku 40. Baada ya siku 40 nini kilitokea? Biblia inatuambia hivi, shetani akaja kwake. Shetani alipokuja kwake alikuja na majaribu ya aina tatu. La kwanza, njaa. Akamwambia geuza mawe haya yawe nini? Mikate. Na hili ndio jaribu mojawapo kubwa. Kila mwanadamu anajaribiwaga kwa njaa. Njaa.
Yesu akamwambia mwanadamu haishi tu kwa mkate, bali katika kila linalotoka katika kinywa cha Bwana. Cha pili alichomjaribu, akampeleka katika kinara kirefu, akamwambia haya yote nitakupa ukinisujudia. Alafu akasema sentensi ya msingi sana shetani, kwa sababu huwa ninampa kila yeyote nimtakaye. Ina maana shetani anaweza akampa yeyote utajiri ule unaouona, anaweza akampa yeyote amtakaye, lakini si kwamba yeyote amtakaye, yeyote aliye tayari kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema utajiri na heshima unatoka kwako wewe Bwana, nawe watawala juu ya vyote, mkononi mwako pana uweza na nguvu. Uweza gani? Nguvu gani? Mungu anayezungumzia uweza hapa na nguvu katika muktadha wa andiko hili anazungumzia uweza na nguvu ya kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema maneno haya, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata nini? Nguvu za kupata nini? Kwa hiyo nguvu na uweza alizokuwa anazungumzia pale ni nguvu na uweza wa kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8 anasema maneno haya. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi, Bwana anafanyaje? Anafukarisha mtu, yani anamfanya mtu kuwa maskini na anatajirisha mtu. Mungu anashusha chini, tena Mungu anainua juu. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wote, ana uwezo wa kutajirisha. Shida watu huwa waamini ya kwamba Mungu anaweza akatajirisha. Ni rahisi kumwaminisha mwanadamu ya kwamba shetani anatajirisha, na ni ngumu sana kumwaminisha mwanadamu ya kwamba Mungu anatajirisha. Na ndio maana wengi wa watu wakiona watu wamefanikiwa, cha kwanza huwa wanawawaza ni waabudu shetani, waabudu mizimu. Yaani ni rahisi kwa akili ya mwanadamu kuamini ya kwamba unaweza ukafanikiwa kishetani kuliko kufanikiwa kwa Mungu. Ngoja niwaambie leo, Mungu anaweza akatajirisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akaleta hela mikononi mwa mtu. Shetani anaweza akafanya mazingaombwe ya kuleta hela, ila Mungu namna yake ya kuleta hela mikononi mwa mtu, anasema na yeye atabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo kazi yote utakayochagua kuifanya, Mungu akiamua kuleta hela ataipitishia katika hiyo kazi. Na ndio maana ni marufuku kwa mtu aliyeokoka, kwa mtu aliyeamini kukaa bila kuwa na kazi. Tafuta kitu cha kufanya, maana ili hela ya Mungu ije, hela ya Mungu inapitiaga katika kazi ya kitu unachokifanya. Mungu anaweza akakitransform kitu kidogo ambacho watu walikuwa hawaamini ya kwamba kinaweza kikaletea mapato makubwa. Mungu akisababisha kikakuletea mapato makubwa kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi gari ya kwanza niliyonunua, hela ya kwanza niliyoipata kwenye kununua gari, niliipata kwa kutafsiri kitabu. Kutafsiri kitabu ndio nilipata hela ya kwanza ya kuagiza gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kutafsiri tu kitabu nikapata hela. Nililipwa nafikiri dola sijui 2800, nikaagiza gari. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2005. Nikaagiza gari. Nikaagiza Toyota Premio. Wakati inakuja zilikuwepo mbili tu Moshi. Hiyo ya kwangu na ya mtu mwingine, mbili tu. Bwana asifiwe sana. Lakini nilipata kwenye kutafsiri nini? Kitabu. Mungu anabariki kazi. Kazi. Na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo shetani alilipiga kanisa kwavyo ni hivi kwamba wakiokoka waache kufanya kazi. Na mnielewe, huwezi ukanielewa ninachokizungumza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kanisa la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, walipookoka wakafanyaje? Wakauza vitu vyote wakaja kukaa kanisani. Ulikuwa mpango wa Mungu? Haikuwa mpango wa Mungu. Mungu akawasubiri siku ya kwanza, siku ya pili, ikafika. Matendo ya Mitume sura ya 4 wamekaa tu, ya 5 wamekaa tu, ya 6 wamekaa tu, ya 7 wamekaa tu, ya 8 akasema hawanijui hao. Bwana wakafanye kazi. Bwana, Biblia inasema pakatokea ghasia kuu. Soma Matendo ya Mitume sura ya 8, wakatawanywa, wakafanye kazi.
Sasa kanisa leo linataka kuishi katika Matendo ya Mitume sura ya 4, wakati mpango wa Mungu ni kanisa liishi Matendo ya Mitume sura ya 8. Mimi nakumbuka kama wachungaji, wakati tunaokoka, mchungaji ili ujulikane kama ni mchungaji unaacha kazi kabisa, alafu unaenda kukaa nyumbani. Ufanyi kazi yoyote zaidi ya kuomba, kukaa tu hapo na kusubiri huruma za washirika. Kwa sababu Mungu anabariki kazi. Nyinyi hapa mnaniletea hela, na by the way nishukuru sana watu walioniletea sadaka siku ya jana. Haleluya. Simu yangu imeendelea kutitimika tu. Inatetemeka tu. Yani tangu jana inafanyaje tu? Huyu 5,000, 2,000, 10,000, inatetemeka tu. Baba, sadaka hiyo, zawadi ya kuzaliwa. Yaani simu inafanyaje? Kila wakati simu inafanya inashtuka tu hivi, Inafanya. Sasa Mungu awabariki sana. Lakini mchungaji ni zaidi ya maisha ya kubarikiwa na washirika. Washirika sio chanzo chako cha fedha. Na wachungaji wengi hawezi wakanielewa hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana, Biblia inasema sisi tuishi kwa mfano. Mfano gani unaufanya? Ishi kwa mfano. Kama unaniambia we ni full time mchungaji, nikuone full time kweli. Shinda kanisani, pambana na mapepo, toana na mapepo, biringishana nayo. Oh, haleluya. Sio saa 4 umeenda kwenye ofisi ya mtu fulani imekuja kutembelea, kile unachokitafuta ni chai ya saa 4. Saa 7 kwenye ofisi ya mtu fulani unatafuta ni chakula cha mchana. Acha kupiga hodi kwa washirika na mshirika na mshirika wakupe hela za kuendesha familia yako. Sio maisha tuliyoitiwa. Haujaajiriwa na washirika, umeajiriwa na Mungu. Hamjanielewa ninachokisema? Biblia inasema hivi, hakuna mtu anayeenda vitani kwa gharama yake mwenyewe. Siwezi kufanya kazi kanisani nikaenda kudai mshahara TRA. Kama nafanya kazi kanisani, natakiwa nilipwe kanisani. Kama nafanya kazi uhamiaji, naenda kudai mshahara uhamiaji. Siwezi kufanya kazi uhamiaji nikaenda kudai mshahara idara ya maji. Hawafanyi hivyo. Unalipwa ulipoajiriwa. Wewe umeajiriwa wapi? Pastors mmeajiriwa wapi? Tumeajiriwa na Mungu. Kwa hiyo pastors jifunze kusugua goti. Moja kati ya andiko ambalo Mungu amenipa mimi kama breakthrough ya huduma yangu, aliniambia hivi, na watu wako watajitoa kwa hiari yao katika siku ya uhitaji wako. Kwa hiyo mimi nikiwa na uhitaji, kazi yangu ni moja tu. Mungu aliniambia, na watu wangu watajitoa kwa hiari yao katika siku ya uhitaji wangu. Napiga magoti, naiombea mioyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mioyo ikigoma, unaombea matatizo yaje. Wakifunguliwa watatoa sadaka ya shukrani. Every work has its own strategy. Kila kazi ina Nyinyi watu mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Sasa huwa hatuwaombei mabaya. Haleluya. Lakini hiyo ni yani strategy ya mwisho tunaweza tukatumia. Bwana asifiwe. Yaani kuliko nikuibie, nitapiga magoti tu hapa. Kuna mahali fulani mlango tu utafunga pap. Alafu ukijaribu kwenda unashindwa kwenda. Jaribu kwenda, ukipiga magoti kuomba, Mungu anakuambia peleka sadaka ya kufungua lango. Alafu na wewe unaibeba sadaka ya kufungua lango ukija nayo, alafu na mimi nasema Mungu uliagiza nchi ikiwa imefungwa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na 14. Nchi ikiwa imefungwa, watu wakiwa wanapitia katika ukame na giza, wakielekea uso nyumba hii, Baba utazifungua mbingu kwa ajili yao. Mungu ninaamuru mbingu ifunguke kwa ajili yake. Asante Baba, ninaiondoa mbingu ya chuma juu yao na ardhi ya shaba hapa chini yao. Ninaifungua katika jina la Yesu. Ardhi inakuwa udongo. Haleluya. Inaanza kumpatia chakula yeye apandaye. Baba zalisha katika maisha. Oh haleluya. Mtu akija akaombewa akaona matokeo ya utoaji wake, kesho lazima atoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Learn to labor in the work that God has given you. Wachungaji wengi they don't want to labor. Jifunze kulabor, labor in the work. Wakati na watuma wachungaji wa MTBC kwenda kufanya kazi, waulize kina Pastor Dennis, walikuwa nadhani maisha ya uchungaji ni rahisi tu. Wanaweza wakakaa ndani, sio walimuona baba yao anakaa hapa ndani, kesho nataka mchango wa viti 1000, unaona watu wametoa. Wanashindwa kuelewa siri. Mimi kabla sija kutangaza hapa niliwaombea. Watu wako watajitoa kwa hiari katika siku ya uhitaji wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Alafu Biblia inasema hivi, nimekuwa kijana sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Wakati mimi Mungu ananiambia you will never beg. Na ndio maana mnanionaga nikiwa naomba hela mimi si beg, sibembelezi. Haleluya. Sababu niliambiwa I'll never beg. Nyie mkiacha kutoa moshi, Afrika itatoa. Hivi mnanielewa ninachokizungumza? Hivi unajua malango ya moshi yanaweza yakafungwa afu yakafunguliwa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ninasikia ninapokea watoto mpaka Kongo. Naongea nao napata shida kweli kwenye WhatsApp. Kitu kidogo tunaweza tukachati karibia risaa hatuelewani. Lakini ni mtoto Mungu kanipa kutoka wapi? Kongo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wewe huwezi ukajua. Haleluya. Bwana asifiwe. Huwezi ukajua. Haleluya. Hiki ni kizazi Mungu anakifanyaje? Anakiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anainua. Mungu anaweza akasababisha mtu kutoka mahali popote akagusa tu moyo wake, akamsababisha kutoka kule afanye jambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu anaweza akasababisha. Mimi nimepokea sadaka kutoka kwa watu ambao sio washirika wa kanisa hili. Wengine ndio siku hizi wanakuja niambia, mchungaji, nimekuwa nakufuatilia miaka 6. Huwaga siji kuabudu hapa, lakini wewe ndiye mchungaji wangu. Nimekutumia sadaka. Miaka 6 anakufuatilia. Haji hapa lakini ni mshirika wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, learn to labor. Hallelujah. Acha bla bla ukiwa madhabahuni. Toa uhai, toa uzima. Speak to the nation, speak to the people, life of people. Zungumza na maisha ya watu, geuza hatima zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuleta njaa zako madhabahuni. Hapa sio mahali pa njaa. Hapa ni madhabahu ya uhai, ni madhabahu ya uzima. Usitoe laana kutoka madhabahuni. Unapowakasi, unapowalaani watu wako kutoka madhabahuni, laana lazima iwapate. Madhabahuni toa uhai. Hata kama nimelala njaa hawajaniletea chakula, mwambie Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenipa watoto wazuri wanaonitunza katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Alafu mtoto mwenyewe anajiangalia hivi, nilienda kwa baba mara ya mwisho lini? Hivi nilimpelekea baba na kumshika mkono mara ya mwisho lini? Anasema lakini baba kaniombea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wanaonitunza. Haleluya. You speak kwa imani. Haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 nafikia mstari wa 4 anasema na kwa imani Abili akamtolea Mungu. Watu wanachohitaji, you activate, usukume nguvu ya imani ndani yao. Oh, haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema na imani chanzo chake ni kusikia. Lazima uzungumze kwenye ulimwengu wa roho imani ambayo hiyo imani itaambukizwa katika maisha ya watu katika jina la Yesu. Zungumza hiyo imani. Zungumza. So jifunze kuzungumza imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunazungumza ya kwamba Mungu ana uwezo wa kubariki watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7, tulikuwa pale mstari wa 7 na wa 8. Anasemaje pale? 7 na 8 anasemaje? Anasema Bwana ufukarisha mtu na yeye utajirisha, ushusha chini tena uinua juu. Alafu mstari wa 8 anasema hivi, Mungu anamuinua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini, anampandisha muhitaji kutoka wapi? Jaani, ili amketishe pamoja na nani? Na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Mungu anaweza akakuinua. Bwana asifiwe sana. Yako mafanikio ambayo Bwana anaweza akayaachilia juu yako. Angalia kitabu cha Zaburi ya 75 mstari wa 6 na wa 7. 75 Zaburi mstari wa 6 na wa 7. 75 Zaburi mstari wa 6 na 7. Anasemaje? 75 6 na 7. 1 2 3. Maana siko wapi? Wala siko wapi? Wala nyikani itokako nini? Kwa mtu anasema tafuta network. Nimeenda kwenye vikao vingi jioni, tukimaliza vikao mtu anasema sasa tafuta watu, tafuta network, watu ambao utatengeneza. Watu wakianza kutafuta kazi na biashara, anasema unajua lazima uwe unamjua mtu fulani ndio biashara yako iende. Yani create your network. Mimi ni mwenyewe ni mfanya biashara, si ndio? Noel, si ndio? Tazama, create your network. That is wrong. God creates network. Anasema sio magharibi wala mashariki inakotoka nini, bali heshima inatoka wapi? Biblia inasema kwa Kiingereza, kuinuliwa kunatoka kwa Bwana, sio magharibi wala mashariki. You don't need human network, unahitaji network ya kimungu. Unahitaji uhusiano fulani na Mungu kutengeneza network yako.
Anasema kwa sababu nimekupenda nitatoa mataifa kwa ajili yako na kabila za watu. Sasa wewe unatafuta, ngoja nitengeneze network. Shauri yako, endelea kutengeneza tu. Endelea kutengeneza. Maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani inakotoka heshima. Mstari wa 7 anasemaje? Bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhiri. Yani kwa maneno mengine, Mungu ndiye anayeamua. Yeye anaamua kumpandisha huyu na anaamua kumshusha huyu. Kiswahili sio kizuri sana. Soma NIV hapo. Niweke NIV. NIV uone. NIV au tafsiri yote. But it is God who judges. He brings one down and exalt another. Kwa hiyo ukiona mtu ameanguka, watu wanaangushwa na Bwana na wanainuliwa na nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. The easiest, namna rahisi sana ya kuangusha kitu, kishughulikia katika ulimwengu wa roho. Wakristo hamjui nguvu mlioibeba. Mngekuwa mnajua nguvu mlioibeba, mngekuwa na uwezo wa kugeuza mambo. Mama kawaambia hapa, mimi waga sijisumbui na kitu, mimi nalala tu. Mimi nakushughulikia wewe rohoni. Naogopa mtu anayekushughulikia rohoni kuliko anayepayuka payuka. Debe tupu huwa halikosi kelele, ila debe lenye kitu huwa halina kelele. Kwa hiyo jifunze kuwa na kitu, jifunze kuwa na spiritual content, jifunze kuwashughulikia watu katika ulimwengu wa roho. Wafalme, nafikiri ni Wafalme pale anapozungumza kwa habari ya mfalme Nebukadneza, nafikiri ni katika kitabu cha Daniel sura ya 4, anazungumza hivi, ulimwengu wa roho ndio unaotawala au unaoongoza ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo lazima ujifunze kucontrol, kuumiliki na kuutawala ulimwengu wako wa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mafanikio ya kweli kuliko kuwa na mafanikio yasiyokuwa ya kweli. Sasa unapataje mafanikio? Whether ni ya kweli au yasiyokuwa ya kweli. Sababu moja alafu namaliza, najua muda umeisha. Unapataje mafanikio? Unapataje mafanikio? Mtu akitaka kwenda kupata mafanikio kipepo, huwa wanasema wanaenda kumuinitiate. Wanafanyaje? Yaani wanamuingiza. Yaani kuna kamchakato kanafanyika ka kukuingiza katika ile jamii ya wanaopokea mafanikio ya kipepo. Kwa hiyo na hiyo initiation kwenye ulimwengu wa kipepo huwa inaambatana na utoaji wa sadaka, kafara. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza kwa kutoa wanyama, alafu akaenda mpaka anafika anatoa wanadamu. Tunasikiaga hizo story, eh? Wanatoa dhabihu mpaka dhabihu za nini? Za wanadamu. Wanachinja watu, wanasababisha ajali. Ukisikiza hizi shuhuda za wale ambao wametumika katika ulimwengu wa giza, utasikia mtu mwingine akwambia tuliangusha gari. Si unawasikia wanasema hivyo? Ni nini? Kwa sababu huku lazima ufanye mambo fulani, yani uwe initiated na ufanye, utoe dhabihu. Kwenye ulimwengu wa kiroho wa damu, wa Mungu pia, ili upate utajiri lazima uwe initiated. Yani na wewe lazima hivi neno zuri nini eh? Lazima uingizwe kwenye yani kwenye mafanikio ya kimungu lazima mchakato wa kukuingiza, mchakato ufanyike na dhabihu wakusai na dhabihu ifanyike. Yani kama vile vile kwenye ulimwengu wa roho wa mashetani, ya kwamba utachinja mnyama, utafanya kila kitu, ndio wamekuingiza. Si ndio? Ulimwengu wa watu wa mashetani. Vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa Mungu hilo tendo lazima lifanyike ili na wewe uunganishwe. Hilo tendo linafanyikaje? Kwanza unampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo ndio kafara iliyotolewa. Hey, Yesu ndio kafara yetu. Na sadaka ni Yesu. Huko sadaka ni vitu, ni watu, ni kila kitu. Yaani nimekwambia hakuna mafanikio ya katikati. Mchungaji, mimi nataka kuwa mtu niliyefanikiwa, nina utajiri mkubwa. Sikiliza, you need to connect yourself. Kama walikudanganya utafanikiwa fanikiwa bila kujiunganisha, walikosea. Lazima uunganishwe. Na ni halali kabisa kwa ulimwengu wa mashetani kutoa dhabihu. La halali kabisa. Kama sisi ilivyo halali kwetu kutoa dhabihu. Sisi dhabihu yetu ni moja tu, kafara ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alifanyika kafara yetu. Kitabu cha Petro anasema alifanyika kafara yetu. Sasa una mahusiano mazuri na huyu Yesu, unataka kuendelea kutembea katika mafanikio ya kimungu, unajichanganya kwenye dhambi. Haiendi hivyo. Kila utajiri Mafanikio yana masharti yake. Mwambie jirani yako, kila mafanikio yana masharti yake. Mimi niliwahi kukutana na mtu mmoja, ni tajiri kweli, katika mahali fulani, sitaki kupataja. Huyu ndugu alikuwa amepewa masharti makubwa mawili. Kwanza, havai viatu, ni marufuku kuvaa viatu. Kwa hiyo miaka yote utamkuta au yuko peku au amevaa makobazi ndala. Ni tajiri, tajiri mkubwa sana. Wakati ule sisi tukiwa miaka ya 80 na kitu, 82, 83, anaendesha maskania, yani ana utajiri wa maskania, magari, vituo vya mafuta, lakini marufuku kuvaa kiatu. Akipika mboga aliyokuwa anaruhusiwa kupika, alikuwa anaruhusiwa kula dagaa, lakini unazihesabu. Kwa hiyo anahesabu kama ni 12 umepewa, anazihesabu, wanaweka kwenye chungu, anatokosa, hamna kuunga, hamna kitu. Ndio masharti ya utajiri ule. Ndio hivyo sasa Noeli, eh? Ukiwafuatilia wanakwambia wanalala makaburini, wanatembea uchi kwenye njia panda za barabara. Unaenda njia panda ya barabara, unavua nguo zote, unatembea kinyume nyume. Ukikutana naye saa 8 ya usiku, saa 9 usiku, mwenzako anatembea nini? Kinyume nyume. Ni sharti amepewa. Nyumbani kwao kuna watu wamepewa masharti. Haruhusiwi kuingia na mguu wa kulia. Kila anapovuka mlango wa nyumba yake lazima ahakikishe unatangulia labda ni wa kushoto. Akikosea akatanguliza wa kulia, anatakiwa kupeleka kafara. Na kafara zina expire. Zikiambiwa ni mwaka, baada ya mwaka lazima uje kuactivate. Unajua watu, ukielewa operation ya watu wanavyofanya utajiri katika ulimwengu wa giza, inakupa picha ya namna ambavyo unatakiwa kufanya kwenye ulimwengu wa roho. Wale ambao hawajawahi kusikiza somo langu, nimefundisha somo la madhabahu, kalitafute hili somo la madhabahu. Hakunaga watu walio na Mungu mwenye nguvu, ila ni madhabahu yenye nguvu ndio inayotawala. Unajua sisi wa Kristo nini nini nini, Yesu Kristo alikuwa na nguvu, kwa hiyo sisi lazima tutawale. Sawa, Yesu wenu ana nguvu na kila kitu, ila ili Yesu atawale, madhabahu yako wewe uliye na Yesu ina nguvu. Biblia inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, asante mama, hamwezi mkaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki yetu lazima vivyo hivyo vitu vya kiroho tutavifanya. Sasa cha kwanza ambacho ni lazima mkifanye, lazima umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unataka mafanikio ya kweli ya kimungu, kama unataka mafanikio ya bla bla, we jiunge huko kwa mapepo, na nakuhakikishia mafanikio ya kipepo yapo, lakini ni haraka ya muda mfupi na yanaisha ghafla. Sasa sijui unataka utajiri upi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa Mungu mimi ni shahidi, Mungu anafanikisha maisha yangu. Miaka 50 sijui nyumbani kwa mganga, sijui, sina hirizi, sina masharti. Bwana asifiwe. Nakula kila kitu, naenda kila sehemu. Yaani nina ruksa ya kuingia mahali popote na kufanya chochote, ila kwa sababu ya Yesu niliye naye siwezi kufanya. Kuna vitu siwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Yesu anafanikisha. Yesu anabariki. Yesu anainua. Lakini swala la msingi ni hili. Isaya sura ya kwanza na mstari wa 18 na 19. Labda kabla ya hiyo tuanze na Isaya 59:1 na 2. Tuanzie pale, alafu turudi Isaya 1:18 na 19 nimalizie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 59:1 na 2. Anasema mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kufanyaje? Hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Nini kinazuia? Maovu yenu. Watu wengi hamfanikiwi na kwenda mbali kwenye safari ya mafanikio Mungu aliyowaita mfanye, kwa sababu maisha yenu yamejaa uovu. Utajiri wenu na mafanikio yenu yananuka, yamejaa fedha za aibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umejijaza na utajiri wa aibu, utajiri ulio na damu za watu, Utajiri ambao umejaa harufu chafu. Anasema mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewaficha Mungu wenu hata hataki kusikia. Yamewafarakanisha. Nakwambia kuna watu mlianza vizuri na Mungu, mlitembea vizuri na Mungu. Na siku zote mafanikio yakija huwa yanafunua a true color of a man. Kila mafanikio yakija katika maisha ya mtu huwa yanafungua picha halisi ya mtu. Mtu atakwambia ni mzuri wakati ni maskini. Siku akifanikiwa ndio utajua ni mzuri au sio mzuri. Every man is a good man when he is poor. It is until they start, unapowapa vitu viwili, fedha na madaraka. Mtu yeyote mpe fedha na madaraka, utajua moyo wake, utajua anachoweza kufanya. Kila mtu ni mzuri wakati hana fedha na hana madaraka. Kila mtu ni mzuri, lakini mpe fedha na madaraka, utajua moyo wake umekaa vipi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nakwambia tengeneza hali yako ya kiroho kwanza kabla hujafanikiwa. Hakikisha una balance mafanikio ya kiroho kwanza. Mafanikio yako ya kiroho nimesema pale mwanzoni ndio mama wa mafanikio mengine yote. Hali yako ya kiroho ikikaa vizuri, mambo sehemu nyingine za mafanikio zitakuwa vizuri. Angalia Isaya 1:18-19. Anasema dhambi zenu. Isaya 1:18 na 19. Anasema haya, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama nini? Kama nini? Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nini? Nyeupe kama nini? Kama sufu. Alafu mstari wa 19 anasema hivi, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. 20 anasemaje? 20 anasemaje? 20. 20. Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimesema. Utajiri wowote usiokuwa na Mungu ndani yake hauendagi mbali. Ngoja niseme hivi. Njia ya kutoka Misri kwenda Kanani ni njia fupi sana ya siku 9 mpaka 11. Tuko sawa? Lakini Mungu hii njia ya siku 9 mpaka 11 kuingia kutoka Misri kuingia Kanani, Mungu aliwazuia taifa la Israel wasiipite, badala yao akawapitisha njia mahali pa siku 9 mpaka 11 walitembea miaka 40. Kwa nini Mungu aliruhusu watembee miaka 40? Alitaka kuwachunguza, alitaka kuwajua, alitaka kuwapa fursa wamjue Mungu. Avoid shortcut in life, because shortcut in life will cut you short. Avoid njia zilizopindapinda, kwa sababu njia zilizopindapinda zitakuzuia kufika katika hatima Mungu alionayo. Kwa nini Mungu huwa inamchukua muda mrefu kutufikisha katika mafanikio yetu? Anataka kwanza mahusiano. God is looking for the heart. Mungu anataka moyo. Anataka kuuchunguza moyo wa mtu. Biblia inasema katika Mithali sura 23 mstari wa 20, moyo ni Yeremia 17:9, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Mungu anasema nipe moyo. Mungu anataka moyo kabla hajakuamini kwa fedha, anataka kuamini kwa moyo kwanza. Anataka aone mahusiano, anataka aone hali mlionayo, anataka awe pamoja na ninyi. Mungu atembee na wewe. Kuna watu wanataka kutembea katika utajiri wa kimungu, lakini hawamtaki Mungu mwenye utajiri. Mungu anataka awe na mahusiano na wewe, anataka awe na hali ambayo mnatembea pamoja. Biblia inasema wawili hawawezi wakatembea katika njia moja wasipopatana roho zao. Amosi 3:3. Mungu anataka mahusiano. Mungu anataka hali ya moyo kwanza. Mungu anachukia hela za aibu. Huwezi ukaongwa na mwanamume alafu ukatuletea sadaka madhabahuni ukadhani ni kweli mimi nimemletea Mungu, nampenda tu, Mungu ataitakasa. Ni kweli madhabahu ina uwezo wa kutakasa hela yoyote ile, lakini wewe na Mungu, Mungu hatakuacha. Mungu alipokea sadaka ya Sauli, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Alienda akaua, akafanya kinyume na Mungu, akasema ngoja nipeleke sadaka, nimtolee Mungu sadaka hii. Kama wengi wetu ambavyo mnaleta fedha za aibu katika madhabahu ya Bwana, Mungu atazipokea kweli, lakini wewe hatakuacha.
Vile ambavyo anataka. Angalia Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22, anasema hivi, Mungu akamwambia, Sauli anamuuliza, Bwana hupendeza uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anataka kutii kwanza. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Uhusiano wako na Mungu ukoje? Unataka kuwa tajiri, uhusiano wako na Mungu ukoje? Jenga uhusiano kwanza kabla hujautaka utajiri unaotaka. God requires relationship. Mungu atusaidie. Moja kati ya wimbo nimekuwa nikiimba siku zote ni kwamba Mungu, nataka nifanane na wewe, moyo wangu nataka hiki nifanane. Lakini wengi, fedha imetugeuza, utajiri umetugeuza, mali imetugeuza. Kila wakati Mungu akipima ya kwamba fedha nayotaka kumpa binti yangu huyu itamgeuza, Mungu anajiuliza mara mbili mbili kuiachilia. Ni kama vile mzazi ambaye unaona mtoto analilia wembe, unajiuliza huyu wembe hajui kuushika vizuri, nikimpa utamkata. Lakini umefika mahali umelazimisha, Mungu anakupa. Anasema hivi katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza ule mstari unafikiri wa 26 kwenda mbele, anasema walipomkataa Mungu katika mioyo yao, Mungu aliamua kuwaacha wapotee katika uharibifu wa mioyo yao. Hii ni sentensi moja ngumu sana ambayo Mungu huwa anaiachilia mwisho, lakini Mungu hataki mfike mahali hapo. Anataka mahusiano, anataka fedha isikusogeze mbali na Mungu, lakini fedha ikusogeze karibu na Mungu. Kama ulikuwa unachelewa ibadani, Mungu akakupa gari likusaidie uwahi ibadani. Kama mahusiano yako na Mungu yalikuwa mabaya, Mungu anataka kukupatia fedha utoe sadaka nzuri kabisa, ukaribie na Bwana, umpende Mungu. Fedha yako, utajiri wako usaidie kujenga mahusiano yako na Bwana, sio kujenga mahusiano ya uharibifu. Sio wakati ukipata fedha ndio uanze kuwa kahaba, sio wakati ukipata fedha ndio uanze kunywa pombe, sio wakati ukipata fedha uanze kuwatoa wengine katika mstari wa Mungu. Nimekuja kuwaambia Tanzania, nimekuja kuwaambia MTBC, saa imefika na saa ndio hii. Mungu anataka kuwabariki, lakini before he can bless you, anataka aangalie kwanza hali ya moyo. Chunguza Bwana moyo wangu, chunguza hali yangu, chunguza maisha yangu Bwana, geuza ndani yangu Mungu wangu, geuza. Mungu hataki pesa ikusababishe uishie jehanamu ya moto. Maisha hapa duniani ni mafupi sana. Nimewaambia watu asubuhi ya leo, Mungu akikupa maisha ya miaka 80 ni sawasawa tu na mtu aliyeishi masaa mawili. Maana anasema kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo ukipewa miaka 80 ni masaa mawili tu na dakika 40 ndio unaishi mbele za Mungu. Mungu anajiuliza, huyu mtu nimempa masaa mawili tu na dakika 40, anashindwa vipi kunipenda? Wengine mmekufa mkiwa na miaka 40. Ukifa na miaka 40 maana yake kwa Mungu ni lisali moja tu. Umeshindwa kuishi kwa uaminifu mbele za Mungu kwa lisali moja tu. Ukiishi miaka 20 wewe umeishi nusu saa. Ukiishi miaka 10 wewe umeishi dakika 15. Mungu anajiuliza kwa dakika 15. Simple mathematics. Duniani ni wapitaji. Hakuna chochote tunachokipata katika ulimwengu huu tutaondoka nacho katika ulimwengu huu. Mungu kwanza. Jenga mahusiano ya kumpenda Mungu kwanza. Anasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 8 au wa 9, anasema hivi, Mungu Daudi anamuhusia Suleimani, anamwambia Suleimani, mpende na kumjua Mungu wa baba yako. Ukimpenda Mungu atakupenda zaidi, ukimkataa atakukataa milele. Na kuna watu mna hela, mna utajiri, mna kila kitu, mmekataliwa na Mungu. Yesu akauliza, itamfaidi nini mtu akiupata ulimwengu wote huu na kupoteza nafsi yake katika jehanamu ya moto? What shall it profit a man? Inamfaidi nini Mungu mtu wakati unapokufa akaunti yako ina milioni 200, 300, 400, 500, alafu unaenda jehanamu ya moto? Inakufaidi kitu gani? Inakufaidi kitu gani wakati unaondoka katika ulimwengu huu? Umejenga majengo 10, umeacha majumba hapa katika ulimwengu huu, kule mbinguni hauna nyumba na mahali pa kwenda kukaa. What shall it profit you? We are so busy kukimbizana na vitu vya kidunia. We are so busy kukimbizana na vyeo vya kidunia. We are so busy kukimbizana na life katika ulimwengu.
Na tunajiona tumeshinda sana, tunajiona winners sana, watu waliofanikiwa sana. Tunapopita mahali tunaheshimiwa, tunapopita mahali watu wanatuogopa, tunapopita mahali watu wanasema tajiri fulani kaingia. Ukiingia mahali unapewa kiti cha mbele, unajiona bingwa sana, kwambia kiti chako cha mbele kinaishia hapo duniani, lakini kule mbinguni mimi sijui utakapokaa. Nimekuja kukwambia leo, mpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna maisha bila Yesu, hakuna utajiri bila Yesu, hakuna maisha yenye furaha bila Yesu. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. What shall it profit a man? Ukiwa in the list of billionaires of this world, alafu unakuwa kwenye list ya watu wanaokwenda jehanamu. Uko kwenye orodha ya mabilionea wa ulimwengu, alafu uko kwenye orodha kule mbinguni ya watu wanaenda jehanamu ya moto. Inakufaidi kitu gani? Umeishi tu masaa mawili, kule una maisha ya milele. Kifo sio mwisho na maisha ya dunia hapa sio mwisho. Our life does not end here. Maisha yetu hayaishi hapa. Maisha yetu yana transcend, yanaenda zaidi hapa. Mungu akusaidie sana. Funika macho yako. Mungu, kama ningekuwa na kalamu za kutosha, ningeandika katika kila moyo wa aliyenisikiliza leo ya kwamba there is no life without salvation, kwamba hakuna maisha bila wokovu. Kama ningekuwa na karatasi katika mioyo yao, ningegonga chapa hii ya kwamba ni heri Mungu huyu binti amalize maisha yake hapa ulimwenguni bila kuolewa kuliko kuwa kahaba katika ulimwengu huu. Ni heri Bwana, ni heri Bwana huyu kijana afe akiwa maskini kuliko kupata pesa ya aibu. Mungu, ningekuwa na karatasi katika mioyo yao, ningeandika maneno haya. Wasaidie watoto hawa wangu Bwana, hiki kizazi ulichonipatia Mungu, nimegonga muhuri katika mioyo yao kuambia ya kwamba hakuna maisha kama hakuna wokovu. Change their life, change their story today God, change their story Lord. What shall it profit a man? Itamfaidi nini mtu kama anapotea jehanamu ya moto? Inamsaidia nini Mungu mtu ambaye ana jina la kusema ameokoka kila siku, wakati ni mtenda dhambi aliyepitiliza? Itamsaidia, inakusaidia nini? Nini?
Unaweza ukainua sauti yako ukamwambia Bwana nisaidie. Niko hapa, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Maneno haya yakachore katika moyo wangu. Nataka Bwana nikuishie. Nataka Bwana mimi niwe na wewe peke yako Bwana. Nisaidie Bwana. Kama unaweza ukainua sauti yako, kama unaweza ukainuka hapo ulipo, ukamwambia Bwana, hebu sema pamoja nami, mwambie Bwana nisaidie. Moyo wangu ufanane na wewe. Nisaidie Bwana. Nisaidie niwe na mahusiano na wewe, mahusiano yatakayoruhusu wewe uniamini. Baba, niko hapa Bwana, tengeneza maisha yangu yaweze kufanana na wewe Bwana. Tengeneza maisha yangu yaweze kupatana na wewe Bwana. Mchana wa leo niko tayari. Mchana wa leo niko hapa Bwana, niko hapa, ni mali yako, ni kazi ya mikono yako Bwana. Wewe ndiye uliyenifinyanga, ukanitengeneza, ukanileta hapa duniani. Niko hapa Bwana. Kama hautojali na unaweza kuzungumza, una afya na una nguvu, unaweza ukainuka na kusema, kuomba pamoja na mimi mchana wa leo. Mwambie Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Nione watu wakimwambia Bwana. Inua kilio chako kwa Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Pasipo msaada wako sitaweza, pasipo nguvu zako mimi sitaweza Bwana. Mimi ni mdhaifu, mimi ni mdhaifu, nahitaji msaada wako kwenye maisha yangu, nahitaji msaada wako kwenye maisha yangu. E Yesu, nitazame Bwana, niko hapa vile nilivyo Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Ukitafuta watu ambao watalibeba kusudi lako, ukitafuta watu watakao kuwa sehemu ya wewe kupitisha mapenzi yako Bwana, niko hapa, niko tayari Bwana unitengeneze, niko tayari Bwana unitumie kwa ajili ya kizazi changu, kwa ajili ya wakati huu Bwana. Niko hapa Bwana, niko tayari Bwana. Moyo wangu uvutwe kwako zaidi ya mambo mengine Bwana, zaidi ya fedha, zaidi ya utajiri, zaidi ya chochote. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie.
Katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda wewe tu, na kuishia wewe tu, niko kwako siku zote hata milele. Nakupenda wewe tu, na kuishia wewe tu, niko kwako siku zote hata milele. Yesu nakupenda, nakupenda wewe tu, na kuishia wewe tu, niko kwako siku zote sasa na milele. Yesu nakupenda. Kama uko mahali hapa haujaunganisha maisha yako na Kristo, wakati tunaimba wimbo huu ni kusii, chukua hatua yako. Unaweza ukainuka na pia unaweza ukasogea hapa mbele niombe pamoja na wewe. Usiondoke mchana wa leo haujaunganisha maisha yako na Kristo. Uko mahali hapa haujaunganisha maisha yako na Kristo. Sijasema wewe ni mwenye dhambi, sijasema wewe ni mchafu, lakini ulikuwa hujaunganisha maisha yako na Kristo. Mchana wa leo usiondoke mahali hapa bila kuunganisha maisha yako na Kristo. Neno la Mungu linasema saa ni sasa na wakati ni sasa wa wokovu. Usiondoke mahali hapa bila kuunganisha maisha yako na Kristo. Huwezi jua kwa nini ujumbe huu umetoka. Yamkini unanifuatilia kwenye redio, yamkini unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Usikubali kuondoka hapa. Usikubali kuondoka na kutoka katika redio hiyo au katika YouTube au katika channel yote ambayo unatutazama sasa hivi. Hebu kaa na sisi kwa dakika chache. Haya yote tuliyoyazungumza hayatakuwa na maana kwenye maisha yako kama hujaunganisha maisha yako na Kristo. Kama uko hapa, natamani nikuone wewe ambaye hujaunganisha maisha yako na Kristo. Kama upo, hebu nyosha mkono wako nikuone. Unasema leo lazima niunganishe maisha yangu na Kristo. Nione mkono wako. Nione mkono wako ambaye hujaunganisha maisha yako na Kristo. Asante sana kwa huu mkono. Nikusii kama una ujasiri unaweza ukainuka pale ulipo kwa dakika chache. Simama tu pale ulipo ambaye umenyoosha mkono wako. Usiogope kabisa. Usiogope kabisa. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Upo mwingine yeyote mahali hapa ambaye hujaunganisha maisha yako na Kristo, lakini kwa ujumbe huu unasema leo lazima niunganishe maisha yangu na Kristo, nikuone. Geukie jirani yako mwambie umeokoka. Je, umeunganisha maisha yako na Kristo? Muulize, mgeukie mwingine mwambie saa ni sasa. Onja ujue kwamba Bwana ni mwema. Yamkini umeenda sehemu zote na hujaona wema, lakini leo mwambie jirani yako onja uone vile Bwana ni mwema. Basi nikusihi wewe ambaye umesimama na wale ambao mmewazunguka ndugu hawa, naomba tafadhali muwasindikize waje mbele. Na yeyote yule ambaye ulikuwa una shaka ukisubiria kuwaona wengine, wakati hawa wanakuja, naomba uunganike pamoja nao. Asante kwa wewe ambaye umemsindikiza jirani. Makofi mengi kwa Yesu. Makofi mengi kwa Yesu. Ya. Nakumbuka kama wiki 3 au 4 zilizopita, sikumbuki vizuri, Gift alikuja, huyu kijana ambaye hatupo naye tena, alikuja ofisini kwa haraka sana. Alikuwa anapita na gari ya bosi fulani hivi ambaye alikuwa anamuendesha. Anambia, Pastor, nimesikia sana kuanza upya, kutengeneza tu na Mungu, sijui kwa nini. Nikamwambia, kwani umefanya dhambi gani? Akasema, hamna, nataka tu nianze upya. Nikahisi ni upepo kwamba mwisho wa dunia na nini.
Lakini sijui kwa nini ilitokea, akasema tu nataka tu nihakikishe kwamba nimetoka hapa ofisini mambo yangu yako sawa na Mungu. Kwa hiyo nikaomba naye na akaondoka, akanambia pasa tutaonana hivi karibuni. Nashukuru sana, nasikia nguvu, ngoja niendelee na majukumu yangu. Kwa hiyo mwingine unaweza ukafikiria kwamba tutaonana tena labda Jumapili ijayo. Labda huko hapo unasema ngoja kwanza labda Jumapili ijayo tena nitafanya maamuzi. Usichukue poa muda huu ambao Mungu ametupa, usichukulie kawaida. Tafadhali, kama hauna sababu ya kurudi na kusita, njoo leo. Fanya maamuzi leo, usikubali adui akurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwingine unasema leo nataka nitengeneze mambo yangu na Mungu. Kweli nimeokoka, lakini kuna vitu naona kuna namna haijakaa sawa. Yamkini hata sio dhambi, lakini ndani unasikia huo msukumo kwamba ngoja nianze upya. Maana wakati Gift namuuliza akaniambia sina chochote pastor nimefanya, ila nasikia tu nitengeneze na Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini yupo mtu wa namna hiyo siku ya leo. Sogea mbele, tutaomba pamoja. Hakuna kuhukumiana. Sitaki kujua ni kwa nini unafanya maamuzi hayo, lakini sogea tuombe kwa pamoja. Usiondoke hapa hujaunganisha maisha yako na Kristo. Haleluya. Dakika chache nakupa wewe ambaye bado ulikuwa unasita, sogea mbele. Asante, asante kwa wewe ambaye umeinuka unakuja. Mungu akubariki sana. Makofi mengi kwa Yesu. Usiruhusu adui akukatishe tamaa, akutishe. Neema ya Mungu iko hapa. Nikusihi kanisa tuungane na ndugu zetu waliofanya maamuzi siku ya leo. Amen. Hongera sana, hongera sana wewe ambaye umeweza kuchukua hatua ya kumshinda adui na uongo wake. Haleluya. Basi tutarudia nyuma ya hawa ndugu ambao wamefanya maamuzi kuja mbele za Bwana siku ya leo. Sema tu, Bwana Yesu, siku ya leo neno lako limeingia kwa nguvu moyoni mwangu, nami nimefanya maamuzi ya dhati kuja mbele zako kuhitaji msaada wako. Sina cha kutoa ila wewe unacho cha kunipa. Nipe maisha yako, nipe uhai wako, puliza pumzi yako ya uhai ndani ya maisha yangu ili niishi tena. Ninakataa hali yoyote ya kufa kiroho. Kuanzia leo ninazaliwa kwa nguvu yako, ninauishwa, ninazaliwa tena kwa mara nyingine kwa nguvu yako katika jina la Yesu. Nizae upya kuanzia sasa. Badilisha maisha yangu, achilia nguvu yako inaweza kugeuza, igeuze hatima yangu, igeuze hali yangu, inisaidie mahali pa udhaifu wangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea Kristo, na mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anaishi ndani yangu, anaingia ndani yangu, ananijaza, ananijaza, nami ninaondoka nikiwa nimejazwa na nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Naenda kukuombea. Baba, ninakushukuru kwa ndugu huyu ambaye Bwana amefanya maamuzi siku ya leo. Ninamwombea kila ambacho Bwana kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake, atoke hapa akisikia upya ndani ya nafsi yake katika jina la Yesu. Namwombea dada huyu nikitamka Bwana, hakuna uonevu wa adui katika maisha yake. Anaondoka hapa na mkono wako ukiwa umegusa maisha yake. Namwombea baba huyu nikiomba neema yako Bwana iingie ndani yake. Kila hali ya maswali ukayaondoe katika jina la Yesu. Kila hali yoyote ya wasiwasi na mashaka ikaondolewe kwenye maisha yake. Ukaachilie pumzi ya uhai ndani yake katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana ziingie, zikapite katika maisha ya ndugu huyo, zikavunje kila mikatale, zikaharibu kila hila za adui, zikaondoe kila mikataba yoyote isiyo ya kwako Bwana. Katika jina la Yesu tunaachilia uzima ndani yao katika jina kuu la Yesu Kristo. Na hawa wanaotutazama, wanaotufuatilia kwenye redio, tunatamka Bwana neema yako ikawe juu ya maisha yao, neema yako ikageuze maisha yao, wakawe na ushuhuda kuanzia siku ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana maana umetusikia. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba, amen. Si unaweza ukamshangilia Bwana?